Rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin amewasilisha katika bunge la nchi ya Urusi Duma muswada wa kuridhia makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Taarifa kutoka nchini Urusi zimebainisha kuwa mkataba huo wa ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na Korea Kaskazini unapendekeza utoaji wa msaada wa kijeshi wa pamoja katika tukio la uchokozi. Kuna nyaraka takribani 4 katika mswada huo ambazo zinatoa maelezo ya kina juu ya ushirikiano huo wa kimkakati na msaada wakati wa uvamizi. Katika makubaliano hayo, miongoni mwa dondoo muhimu ambazo zimeorodheshwa ni pamoja na nchi kuwa tayari kutoa msaada hitajika pindi ambapo uvamizi unatokea. Inaelezwa kuwa msaada hitajika ni pamoja na msaada wa kijeshi ikiwa itahitajika. Kama uvamizi utafanyika dhidi ya Korea Kaskazini, hatua zote muhimu zitachukuliwa kulingana na makubaliano yaliyopo katika mkataba huo. Inaelezwa kuwa makubaliano ya sasa ya Urusi na Korea Kaskazini ni onyo kwa nchi ambazo zinapanga kushughulika na matatizo ya kikanda kwa njia ya kijeshi. Makubaliano ya sasa inaelezwa kuwa hayailengi moja kwa moja Korea ya Kusini. Mkataba huo unakuja katika kipindi ambapo washirika wa Korea ya Kaskazini wanataja kuwa Korea ya Kusini hivi karibuni imezorotesha jitihada za kutafuta hali ya utulivu na upatanisho katika eneo la rasi ya Korea. Taarifa kutoka nchini Urusi zimebainisha kuwa bunge la Duma nchini Urusi linatazamiwa kuweza kuwasilisha mpango wa kwanza, linatazamiwa kuweza kuidhinisha mpango wa kwanza wa muswada huo katika kipindi cha mwezi Novemba.